Nimekuuliza kwamba unaona kwamba kuna mafunzo gani tunaweza kupata kufuatia maamuzi ya leo nchini Kenya ya mahakama ya upeo, lakini pia hii katika tukiangalia maamuzi haya yanatufundisha nini specific kwenye swala la taasisi imara na demokrasia?
Naam. Asante, asante, nashukuru. Nimetuma tweet, nimetweet message kama sidhani kama hata imefika nusu saa iliyopita
Ndio.
kuhusu hili hili, na katika tweet ile nimesema kwamba kwa mara nyingine tena wananchi wa Kenya na taasisi zao za kidemokrasia zimetufundisha somo muhimu katika siasa, na somo lenyewe ni kwamba katiba ya kidemokrasia inapelekea kuwepo kwa haki na za wazi na vile vile uwepo wa mahakama iliyo huru inayotatua migogoro ya kiuchaguzi na kuhakikisha kuna amani. Hiyo ndio tweet ambayo nimetuma kama nusu saa na kama ambavyo utaona inaunganisha uchaguzi mkuu uliofanyika karibuni nchini Kenya pamoja na uamuzi wa leo wa mahakama yao ya juu na katiba mpya na uwepo wa taasisi imara, na kwa hiyo uwepo wa chaguzi huru za haki na zilizo wazi, na vile vile zinasababisha uwepo wa taasisi za haki kama mahakama ya juu ambazo zinafanya maamuzi ya haki, maamuzi ya wazi, dunia nzima inaangalia. Na kwa hiyo, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa njia za wazi, kwa njia za kidemokrasia, kunakuwa na amani katika nchi. Amani haitoki mbinguni, haitoki kwa maombi kwa Mwenyezi Mungu, inatokana na kutenda haki. Bila haki hakuna amani. Hakuwezi kukawa na amani kati ya wateka nyara na mateka wao. Hiyo sio, haiwezi ikawa amani kwa jina lolote lile. Kwa hiyo kwa kifupi, kile ambacho kimetokea Kenya katika uchaguzi mkuu huu kinathibitisha ukweli wa mada yako ya leo kwamba katiba mpya leads to taasisi imara, na taasisi imara zinawezesha haki kufanyika na amani kuwepo. Tukumbuke mambo mawili kuhusiana na uchaguzi mkuu huu. Kwanza ni uchaguzi wa kihistoria kwa namna ulivyoendeshwa kwa wazi. Utafuatilia chaguzi nyingi katika dunia hii, utakuta ni chaguzi chache ambazo wananchi na vyombo vya habari na kila mtu mwenye uwezo au mwenye kutaka anaweza akaona matokeo ya uchaguzi ya kila kituo cha kupigia na kuhesabu kura.
Ndio.
Ni chaguzi chache ambazo utaona level ya transparency ambayo Wakenya waliionyesha tangu kati ya tarehe 9 na tarehe 15 ya mwezi uliopita, na vile vile baada ya kufunguliwa kwa hili shauri ambalo limekamilika leo. Ni nchi chache katika dunia hii unaweza ukaona level hiyo ya transparency ya ambayo Wakenya wameionyesha.
Sio kwamba hakukuwa na majaribio ya kuharibu. Kumbukeni katika mojawapo ya ushahidi uliotolewa na katika mahakama ya juu ni kwamba kulikuwepo na jaribio la wakuu wa vyombo vya usalama, washauri wajumbe wa kamati ya ushauri ya baraza la usalama la taifa. Hawa ni watu wazito kabisa ambao walijaribu kwenda kumtisha au kumrubuni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya, aidha abadili matokeo au afanye nini, aseme kwamba hakuna mgombea aliyefikisha 50% jumlisha 1. Kuna ushahidi wa aina hiyo ulitolewa nani mahakamani. Lakini kwa sababu una tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi ambayo mwenyekiti wake na makamishna wanakinga, hawawezi wakaondolewa kwenye nafasi zao na mtu yeyote yule kinyume cha katiba.
Ndio.
Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka aliwakatalia, pamoja na kuwepo kwa jaribio la kuzuia matokeo kutangazwa lililowahusisha makamishna wanne kujiondoa kwenye zoezi ambalo walishiriki kwa siku 6 mfululizo, mwishoni mwishoni kujiondoa ili kuhakikisha hakuna matokeo hayatangazwi. Bado kwa sababu ya kuwa na tume huru matokeo yalitangazwa. Tumeona vile vile kwamba kwa kuwa na katiba ya kidemokrasia inayoruhusu yeyote mwenye malalamiko ya aina yote kuhusiana na uchaguzi na matokeo yake kwenda mahakamani na kueleza kesi yake, eventually malalamiko ya yeyote yule, wananchi wa kawaida na taasisi zao. Katika walalamikaji kulikuwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Youth Advocacy Africa kama sikosei, nao waliruhusiwa kupeleka malalamiko yao Mahakama Kuu, walisikilizwa, na kwa sababu na mahakama huru inayofanya kazi kwa uhuru na waziwazi, wote tumeshuhudia ambayo kilifanyika wiki nzima iliyopita na uamuzi wa leo. Kwa hiyo hilo ni somo muhimu sana katika uchaguzi mkuu huu. Mimi binafsi sikushangazwa sana na uamuzi wa leo wa mahakama ya juu, na sikushangazwa hata kidogo, hata kidogo.
Really? Ehe. Ehe, kwa nini?
Wiki mbili zilizopita nilituma message kwenye makundi. Kesi ilipoanza tu kulikuwa na ubishani na kumekuwa na ubishani mkubwa sana. Sisi wa Tanzania tumefuatilia sana uchaguzi huu wa Kenya, ambayo ni jambo muhimu sana. Inaonyesha kwamba tunaelewa umuhimu wa mambo yanayoendelea kwa jirani zetu. Sasa katika ile message nilizungumza na nikaelezea kwamba kutengua matokeo ya uchaguzi mahakamani ni kitu kigumu sana, na nikaelezea ugumu wake na kanuni za kisheria za namna ya kutengua, sababu na namna ya kutengua matokeo. Na nilisema hivyo kwa sababu mimi nina uzoefu sana sana kwa kweli, wala sio cha kujitapa. Nina uzoefu sana na kesi za uchaguzi sana. Kwa hiyo kilichotokea leo hakikuwa cha ajabu hata kidogo kwangu, kwa sababu nina ufahamu na ujuzi huo wa namna ya kuendesha kesi za uchaguzi na jinsi ambavyo zilivyo ngumu. Kitu kidogo ambacho kimenishangaza, ambacho sikukitegemea kwa kiasi fulani, ni kwamba uamuzi wa leo wa mahakama ya juu ni unanimous, Ni uamuzi wa majaji wote saba.
Exactly.
Hii haikuwa kesi rahisi hata kidogo. Haikuwa rahisi hata kidogo. Jinsi ambavyo maswala yaliyokuwa yanabishaniwa yalivyokuwa magumu, jinsi ambavyo wadaawa walipeleka timu za mawakili imara wenye uzoefu. That was the best that Kenya has to offer in terms of legal profession. Kila the cream ya Kenyan legal profession ilikuwa kwenye display hizi wiki mbili ambazo tumesikiliza hii case. The very best kwa kweli. Kwa hiyo haikuwa kesi rahisi, na kwa kesi ngumu kama hii with the cream of the legal profession on display in full throttle, mimi nilitegemea wasingetengua uchaguzi, lakini nilitegemea kungekuwa na uamuzi wa karibu sana. Nilitegemea basically ushindi wa uamuzi wa 4-3, wanne wakisema tutengui uchaguzi, watatu wakidissent, lakini ni uamuzi ambao ni unanimous. Hicho ndicho ambacho kwangu mimi kilinishangaza kidogo, lakini kusema kwamba nimeshangazwa na uamuzi wenyewe, sikushangazwa hata kidogo. Somo la pili ambalo nafikiri ndio muhimu zaidi kwetu ni kwamba ukiona chaelea kimeundwa.
Ndio, ndio.
Tunayaona yote haya yanayotokea Kenya na ambayo yametokea Kenya kwa sababu yameundwa, kwa sababu yamepiganiwa. Hakuna kinachokuja kutoka mbinguni kama mana, sio katika siasa, sio katika masuala ya utawala. Kila kitu kinachokuja katika kinachotokea katika nchi kwenye masuala haya kinakuwa kimepiganiwa. Kenya imesafiri safari ndefu sana. Leo Ruto amesema kwamba hakutakuwa na handshake. Hakutakuwa na handshake kwa sababu handshake inaua uwajibikaji.
Ndio.
Ikanikumbusha kwamba katika historia ya Kenya, hii historia ndefu tunayoizungumza ya Kenya ya baada ya mwaka 63, mwaka mmoja baada ya uhuru, Mzee Jomo Kenyatta aliwarubuni wapinzani wote. Kwenye uhuru mwaka 63 kulikuwa na vyama vikuu viwili nchini Kenya. Kulikuwa na KANU ambao kilikuwa chama cha Wajaluo na Wakikuyu, by the way, chama cha Jaramogi na Mzee Kenyatta. Na kulikuwa na chama cha KADU kilichokuwa cha makabila madogo madogo, Wamasai kina John Keen na kina Stanley Oloitiptip, watu wa Mombasa kina Ronald Ngala, wa Luhya kina Masinde Muliro na wengineo. Sasa mara baada ya uhuru, Kenyatta na KANU wakawarubuni, wakawaungisha juhudi, kutumia neno la Kitanzania, wakawaungisha
Ndio.
wapinzani wote. Basically upinzani wote ulinunuliwa, wapewa nafasi. Kina Daniel Arap Moi alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa KADU, wakaingizwa KANU, upinzani ukabomolewa. Jaramogi na kundi lake hawakukubaliana na hilo, wakafukuzwa KANU, walifukuzwa au wengine walijitoa. Mwaka 66 wakaunda chama chao Kenya People's Union. Kwenye uchaguzi wa mwaka 69, Kenya haikufanya uchaguzi basically kuanzia mwaka 63 mpaka mwaka 69. Hii kuingia kwenye jamhuri Hakukuwa na uchaguzi tofauti na sisi, kulikuwa na uchaguzi mwaka 62 ili kuingia kwenye mfumo wa kijamhuri wenye rais mtendaji. Kenya hakukuwa na uchaguzi. Kenyatta aliyekuwa waziri mkuu wa katiba ya uhuru akajibadilisha na kuwa rais mtendaji bila uchaguzi. Wabunge waliokuwepo wa bunge la uhuru wakahongwa kwa kuambiwa kwamba hawatagombea uchaguzi kwa tena kwa mujibu wa katiba mpya. Kwa hiyo waliendelea watu na nafasi zao kuanzia mwaka 63 mpaka mwaka 69. Ilipofika mwaka 69 kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza sasa wa baada ya uhuru, kwa sababu Kenyatta alishaingiza nchi katika mfumo wa kiimla wa rais mtendaji mwenye madaraka ya kifalme, akitumia mamlaka ya hali ya hatari yaliyowekwa na Waingereza wakati wa Mau Mau, akiwa na tume ya uchaguzi anayoidhibiti moja kwa moja kama ilivyo kwetu. Kwenye uchaguzi ule wa mwaka 69, tume ya uchaguzi ya Kenya iliengua wagombea wote wa upinzani hawa wa KPU ya Jaramogi, wote walienguliwa. Kwa hiyo wagombea wa KANU wakapita bila kupingwa. Waliojaribu kupiga kelele wote wakawekwa kizuizini kwa kutumia mamlaka ya kuweka watu kizuizini yaliyokuwa ya Waingereza wakati wa Mau Mau. Sasa hali hiyo kwa basically kuanzia mwaka 64, a year after independence, Kenya ilikuwa a de facto one party state. Imekuja kuwa nchi ya
Mapema sana.
mwaka mmoja baada ya uhuru, imekuja kuwa nchi ya chama kimoja rasmi tarehe ngapi? Mwezi Agosti 82, baada ya jaribio la mapinduzi dhidi ya Daniel Arap Moi, ndio Kenya ikawa nchi ya chama kimoja rasmi kwa katiba kusema ni nchi ya chama kimoja, lakini ilikuwa effectively nchi ya chama kimoja kuanzia siku ambayo Kenyatta na KANU waliwaungisha mkono KADU mapema kabisa 1964. Na taasisi za Kenya zilizozirithi wakati wa uchaguzi wakati wa uhuru, katiba ya uhuru ya Kenya ilikuwa negotiated London, ilikuwa katiba ya kidemokrasia ambayo ukisoma kitabu changu, in fact katiba ya sasa haitofautiani sana na katiba ya mwaka 63 ya uhuru. Sasa zile taasisi zilihujumiwa na urais wa kifalme, na hali hiyo imeendelea mpaka Kenya ilipopata katiba mpya ya kidemokrasia ya mwaka 2010. Kinachoelea nchini Kenya kimeundwa na Wakenya katika mapambano yao ya kidemokrasia miaka yote hii, na nafikiri hilo ndio somo kubwa kwetu sisi wengine. Huwezi ukawa na nchi ya kidemokrasia na katiba ya kidemokrasia na taasisi imara na chaguzi huru za haki na za wazi bila katiba mpya, na katiba mpya inahitaji kupambaniwa na wale wote wanaoamini katika utawala wa kidemokrasia na utawala unaowajibika. Hilo ndio somo kuu la uamuzi wa leo na la raundi hii ya uchaguzi katika nchi ya Kenya. Nakushukuru sana mama nani Shangazi.
Asante sana Lissu, na labda tu kama utaniruhusu nijaribu kuuliza in order to expand kidogo mjadala huu. Unajua, umetupitisha vizuri kwenye historia, lakini kuna historia moja ambayo huwa tunakuwa tuna gap kidogo, ambayo ni historia hii kwamba imekuwaje kwamba wamefanikiwa kupata katiba ambayo inajilinda, yani ambayo ina uwezo wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na mgawanyo mzuri wa madaraka na kama ku counterbalance, yani checks and balances. Ni swali muhimu kwa sababu tunavyozungumzia katiba mpya mara nyingi tunajaribu kuangalia nadhani kwa upana wake au kuangalia kwa mifano, lakini hatuangalii process iliyopelekea kuandikwa kwa katiba imara kama hiyo. Najua wewe umefanya utafiti mzuri na mpana tu kuhusu katiba both ya Kenya, ya Tanzania na hata ya Uganda.
Unafikiri ni mazingira gani ambayo yamepelekea katiba ya Kenya kuwa imara kiasi hiki, katiba mpya tuseme ya Kenya kuwa imara kiasi hiki? Ya sijui unatupata? Ah, okay.
Kwanza shangazi, nianze na hii dhana ya katiba inayojilinda.
Ndio.
Kuna katiba inayojilinda katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu.
Eh? Ehe.
Kuna katiba inayojilinda. Katiba ni inaandikwa kwenye kitabu, kwenye makaratasi kama maandiko mengine yoyote. Hata ikiwa nzuri namna gani, haijilindi. Ni katiba inayoweka utaratibu wa namna ya kuiheshimu, namna ya kuilinda. Kwa katiba inalindwa, haijilindi.
Sasa
Inaweka utaratibu unaohakikisha kwamba kukitokea yeyote anayetaka kuichafua atadhibitiwa. Na katika kuthibitisha kwamba katiba haijilindi, nitumie tena mfano wa Kenya. Historia ya Kenya inatufundisha mambo mengi sana. Nimesema kwamba katiba ya mwaka 63 basically ukiangalia kwenye misingi yake, hii devolution ya madaraka na kadhalika, ni katiba ambayo inafanana na hii ya leo, hii ya sasa. Sasa hiyo katiba ya mwaka 63 iliyokuwa negotiated na Wakenya wa makundi mbalimbali, nimeelezea hiyo process kwenye kitabu changu, jinsi ambavyo ilipatikana kwa majadiliano na mwafaka wa kitaifa, ili ndani ya mwaka mmoja ilishapinduliwa na Kenyatta, kwa sababu walioikuwa walioitengeneza hawakuweza kuipigania, hawakuweza kuilinda. Katiba ile iliweka utaratibu mgumu sana wa namna ya kuibadilisha, iliweka utaratibu mgumu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja ilishapinduliwa. Na ilipinduliwa kwa sababu Kenyatta na KANU yake waliwahonga na kuwaungisha juhudi wale ambao walitegemewa kuilinda, wapinzani, na kwa kutumia mamlaka ya kutawala kwa kutumia emergency powers, mamlaka ya hali ya hatari. Kumbukeni Kenya walipigania uhuru wakati wa miaka ya 50. Wakenya zaidi ya 100,000 waliuawa na Waingereza wakati wa Mau Mau. Sasa Kenyatta ameingia kwenye urais akitokea gerezani, amekaa gerezani Lodwar na kwingineko na Lokitaung na wapi miaka 7. Badala ya kufuta mamlaka ya hali ya hatari iliyotumika kuwakandamiza wa Kenya, akaendelea nayo kwa sababu ilikuwa inamsaidia kutawala, na akatumia mamlaka hayo pamoja na mamlaka ya kuhonga, kwa sababu alikuwa ni waziri mkuu, akatumia kuwaungisha wapinzani na akabadilisha katiba. Na kuanzia hapo katiba ile na misingi yake ilibomolewa vipande vipande mpaka kufikia mwaka 69 ilishakwisha kabisa, ilishakwisha kabisa. Katika historia ya Kenya kati ya mwaka 64, huo mwaka wa kwanza wa uhuru, na mwaka 98, katiba ya Kenya ilibadilishwa mara 28. Yaani kila baada ya mwaka na nusu basically kulikuwa na mabadiliko ya katiba ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni ya kujenga mfumo wa kiimla, mfumo basically wa kidikteta wa kisiasa na kiutawala.
Na iliwezekana hivyo licha ya kuwa na katiba ya kidemokrasia mwanzoni. Sasa baada ya mapambano marefu haya imepatikana katiba mpya mwaka 2010. Hii ambayo watu wanasema inajilinda na nasema haijilindi. Ile habari ya BBI ilikuwa ni namna ya kuwaungisha juhudi waliokuwa wapinzani wa Uhuru Kenyatta, hawa kina Raila hawa. Na ukisoma kitabu changu utajua kwa nini kwa basically waliungishwa juhudi, na kulikuwa na majaribio kuanzia mwaka 2010 huo mpaka mwaka basically mpaka BBI ilipopigwa chini na mahakama ya juu. Kulikuwa na majaribio mwaka huu kulikuwa na majaribio.
Mwaka huu nadhani, mwaka huu.
Kwenye kitabu changu nimeyaorodhesha yote. Kulikuwa na majaribio karibu 18 ya kubadilisha katiba hii, katiba mpya, na hakuna lililofanikiwa hata moja. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya imemaliza miaka 12 sasa bila kufanyiwa mabadiliko yoyote. Hiyo ni rekodi katika siasa za kikatiba na za kisiasa za Kenya. Imewezekana hivyo kwa sababu wa Kenya katika makundi mbalimbali, civil society, watu wa kawaida na nini, hakuna mtu anayetaka tena habari ya kuruhusu watawala kucheza na katiba yao. Kwa katiba inalindwa. Katiba bora kabisa ya kidemokrasia isipokuwa na walinzi itahujumiwa. Katiba bora huwa inadhibiti watawala. Watawala hawapendi kudhibitiwa, wawe ni wa Marekani kina Trump au wawe ni wa kina Samia Suluhu Hassan au wa Kenya, hawapendi kudhibitiwa, hawapendi kupunguziwa madaraka. Kinachowafanya waheshimu katiba ni uwepo wa wananchi wanaojielewa na wanaoelewa wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watawala sio watu wa kuachiwa ruhusa ya kufanya watakalo. Watawala ni watu wa kudhibitiwa na kuangaliwa muda wote. Thomas Jefferson, baba wa tangazo la uhuru la Marekani na rais wa tatu wa Marekani, aliwahi kusema bei ya kuwa huru ni kuwa macho milele. The price of freedom is eternal vigilance. Mnatakiwa kuwa vigilant, kuwa imara, kuwa macho na mambo wanayoyafanya watawala milele. Hiyo ndio inayofanya kuwe na uhuru, sio kuwaamini wanapowadanganya, wanapowaletea maneno matamu matamu. Eternal vigilance. Na somo la Kenya ni hilo. Wakenya katika makundi yao mbalimbali, Wakenya kama watu wa kawaida ni watu ambao wako vigilant sana na masuala ya kisiasa na masuala ya utawala, na ndio maana tunaona haya ambayo yanatokea.